Masuala mengine ambapo manusura wa saratani pamoja na walezi wao wanaitaka serikali kuondoa kodi kwenye mifuko ya tumboni inayowasaidia kwa haja kubwa au ndogo, kwani bima ya afya ya SHA haishughulikii matibabu hayo kikamilifu, wakitaja kwa gharama ya juu ya upatikanaji mdogo wa bidhaa hizo. Katika hafla ya kuchangisha fedha iliyoandaliwa na Stoma World Kenya, walionusurika walisimulia changamoto zao za kila siku kimwili na kihisia na kuishi na stoma baada ya upasuaji wa utumbo mpana au mdogo. Kampuni ya Cape Media ambayo inashiriki hafla hiyo iliahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za kuongeza uelewa na kushinikiza upatikanaji bora wa bidhaa za huduma ya stoma.
A person living with disability.
We're supporting about 780 ostomates, and we do not have that money as Stoma World. As an organization, we depend on donors. As Stoma World, we're also pleading to the government and saying that we also belong to this country. We also need help. So we still are pleading with the government that we need to be also considered. Just as they consider the HIV and they give drugs for free, we're also asking to be given these colostomy bags for free.
Government should take their responsibility and help the ostomates.
Colon and rectal cancer may not always make headlines, but its impact on survivors, and especially those who rely on stoma bags, is deeply personal and life-changing. And so that's why as Cape Media Limited, we are committing to supporting the cause beyond tonight. We will use our platforms to raise awareness and share real stories, as well as help demystify life after cancer.
So when you're here in Kenya and you're fashioned with a stoma, even the nurses themselves are not able to help you. That is where Stoma World Kenya again comes in, in spreading awareness so that people can know, and spreading awareness on how to deal with a stoma.